Samsoni anamwambia Delila, sasa hivi mimi sio mwanadamu kama we, ila ukininyoa hizi nywele nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapotoka kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekupa ya wokovu, ya maisha matakatifu, unakuwa kama wanadamu. Si kuna mtu ananielewa? Sisi sio kama wanadamu wengine, na ndio maana kuna wakati wakifanya matunguli yao hayatupati kwa sababu wanaorogwa ni wanadamu, ila sisi tumemvaa kamanda wa makamanda ndani yetu. Kwa hiyo sisi sio kama wao. Tunaishi kwenye mji mmoja na wao, tunasoma darasa moja, wengine tunafanya kazi Kariakoo pamoja, ila sisi sio kama wao. Iko siri ambayo Mungu ameiweka ndani yetu, ili katikati ya ukoo ambao hawazai wewe unazaa, katikati ya ukoo ambao hawafanikiwi wewe unafanikiwa, katikati ya ukoo ambao watu hawaolewi wewe unaolewa, katikati ya watu ambao hawaoi wewe unaoa. Sio kwa sababu unaoa kwa ajenda ya ukoo wa mzee Mwakipesile au ya mzee Mwakwaya, ni kwa sababu iko siri Mungu ameiweka ndani yako, na hiyo siri usikubali mtu aichukue kirahisi, maana akiijua akaichukua utakuwa kama wengine, utarogwa kama wengine, utakufa kabla ya wakati wako kama wengine, utashindwa kuzaa na wewe kama shangazi zako wengine, utakuwa na ndoa inayokutesa kama baba yako na babu yako. Lakini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu ataendelea kutuweka pale alipotuweka, wala hatutaondoka na hatutatoka. Na kama tutatoka, tutatoka tukiwa na Bwana, ili mbele tukikutana na bahari ya Shamu igawanyike kwa jina la Yesu. Mbele tukikutana na mto Jordani usimame kwa jina la Yesu. Tukikutana ngome ya Yeriko ianguke kwa nyimbo za sifa kwa jina la Yesu. Kwa maana sisi sio kama wao, sisi sio kama wao, hatutatenda dhambi kama wao, hatutaishi maisha ya ovyo kama wao. Tunayo ajenda ya kiungu ndani yetu, tunayo sababu ambayo Mungu ametuweka hapa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.